Siku hizi mbili tatu nilikuwa na hasira, nilipata na hasira, unajua. Siku hizi mbili tatu nilipata hasira mpaka nikawa najiuliza hivi Kongo yetu ina nini mfano yani? Yaani wakati mwingine unaangalia mitego ishatega kulingana na jinsi tunavyoifuatilia siasa, unaona kweli kwa huu mtego jinsi umeshaenda hapa. Yani tunatakiwa tusubirie tu kwamba saizi tuanze tena tunavuna vuna, kwa maana hakuna namna kwamba mnyama anaweza kafika kwenye huu mtego na akaponyoka pasina kukamatwa, pasina kushikwa, pasina kufinywa pale kidogo. Alafu unajikuta eti unasikia kwamba mnyama amekuja kwenye mtego alafu ameponyoka, amefyatuka, amekwepa, amekimbia, anaendelea kutamba mjini. Unasema hapana, sisi Kongo ndo tuna nini? Kuna nini bana? Siku kadhaa zilizopita, kwanza, okay, well, I'm sorry. Mambo vipi ndugu yangu ambao unanisikiliza? Ni matumaini yangu kwamba upo salama. Kwa Waislamu wenzangu ambao ndo mpo kwenye mwezi mtukufu, endeleeni kupambana. Najua ni imani na ni jambo la muhimu sana sana sana. Kwa hiyo endeleeni kwa kazi ile ile unayofanya, na as long as inawakaribisheni, inawasogezeni karibu na Mwenyezi Mungu, ni jambo la muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo please usi give up, usi give up. Najua huwaga ni mwezi mmoja tu, na nafikiri saizi kidogo mnabakiza siku chache. Kwa hiyo na si mbaya kusema kwamba eti labda mnakuwa mmeteseka kivile. Unajua ni kama vile mnabadilisha kama siku tu, yani mchana usiku, usiku mchana. Tatizo ndio najua mara nyingi tunazoea kula mchana, usiku ni muda wa kulala, lakini unajikuta muda wa kulala ndio unatakiwa saula, alafu muda ambao sio wa kulala unatakiwa ukae njaa. Najua ina changamoto, lakini well, na imani kwamba sio kitu ambacho kinawachanganyeni sana. Turudi sasa kwenye Kongo. Okay. KAGAME na kujimele sana na kufuatilia sana. Siku kadhaa zilizopita kuna The Wall Street Journal au WSJ walikuja wakaandika kwamba, yani habari ikavuma kwamba eti kwa mujibu wa The Wall Street Journal, baada ya kusaini makubaliano ya amani yaliyopatanishwa na Marekani katika ikulu ya Marekani, The White House, waasi wa M23 ARC AFC Alliance Fleuve Congo wanaoungwa mkono na Rwanda walizindua mashambulizi makubwa mashariki mwa Kongo siku chache baadaye. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani na Wizara ya Hazina walikuwa wameandaa vikwazo kama majibu. Mnakumbuka just 4 days after contract agreement ambayo ilifanyika, wakaenda kashika mji wa Uvira. Mnakumbuka hiyo habari eh? Tumeshaikava sana, tumeshaiongelea sana. Kwa hiyo Marekani ilikuwa imeandaa nini? Vikwazo ambavyo vitapiga. Na tena leo nataka niambatanishe moja kwa moja. Nimekuwa nikisema kwamba eti nilifafanua, nilichambua interview ambayo Massad Boulos aliifanya na RFI, lakini I don't know why nashindwa kuiupload. Leo I promise kweli nitaiambatanisha na hii kipindi hivi kwamba mfuatilie kila kitu, maanake itawapatia picha kamili ya vitu jinsi vinavyoenda hapa. So habari hii inaendelea hivi. KAGAME alipata taarifa hiyo kwamba, yani alipata taarifa kwamba kuna vikwazo ambavyo vinaandaliwa. Akampigia Graham ambaye baadaye aliwasiliana na ikulu ya Marekani na ofisi ya Vance. Vikwazo hivyo viliwekwa pembeni licha ya pingamizi kutoka kwa maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Hazina. Mashariki mwa Kongo kuna utajiri mkubwa wa cobalt, tantali, tantalum na shaba. Donald J. Trump alijadiliana makubaliano ya amani, Rwanda iliyavunja na Marekani haikufanya chochote kwa sababu madini yaliendelea kusafirishwa.
Hii habari nilipoisoma mzee, nilichanganyikiwa, nikachanganyikiwa sana. Mpaka nikasema kweli Kongo sisi tuna nini? Tuna laana gani? Tuna matatizo gani ambayo tulimkosea sijui nani? Maana yake siwezi kusema tulimkosea Mungu. No, siwezi kusema hivyo, lakini nikasema tulimkosea nani mpaka sisi tu, yani kila kitu ambacho tumeshakiona kwamba kinaanza kuelekea, lakini bado eti akapiga simu, akampigia Graham. Yani nikawa najiuliza, yani Marekani ilikuwa tunasubiria simu ya Kagame, kwamba Kagame tu atawapigia simu Marekani, achana na ile bangi. Unataka kuniletea vikwazo mimi? Achana na hiyo bangi wewe. Oh, bosi, I'm sorry bosi, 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 bosi Kagame, I'm sorry. Unajua tulikuwa kidogo tutaka kujikanyaga hapa, lakini tusamee, tusamee, tusamee. Msipime, msipime, msipime. Mnanijua mimi, mnanijua mimi. Yaani ndo hii habari inamaanisha hivyo. Jinsi ninavyokuambia hapa ndo maana yake inamaanisha hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba bana jinsi gani mimi nilipata hasira ya hii habari kuisikia kwamba tu simu ya Kagame ndio ilipigwa Marekani kwa ajili ya kusema tu bana mniondolee vikwazo. Tena hii simu haikupigwa eti bana kwa White House. Ilipigwa kwa Senator Graham. Okay? Senator Graham ndio ilipigwa kwa sababu senator huyu senator huyu, okay? Anaitwa Lindsey Graham. Okay? Lindsey Graham ni senator wa Marekani wa Republican kutoka South Carolina. Kwa sasa ni mwenyekiti wa Senate Budget Committee na pia yuko kwenye Appropriations, Judiciary na Environment and Public Works. Kwenye Appropriation anaongoza pia subcommittee ya State Foreign Operations inayohusu fedha za mambo ya nje. Yani ndio yupo kwenye hiyo sekta. Huyu ni senator, lakini sio kama eti yupo mu White House, licha kuwa ni Republican na unajua saizi ni Republican ipo kwenye utawala. Kwa hiyo ana ushawishi na ni mtu ambaye ana ukaribu na Donald Trump. Nakumbuka huyu jamaa ndo kipindi kile ambacho Donald Trump kipindi kile alivyoswatwa risasi, aliwahi kufanya interview huku machozi yakiwa yanamtoka. Yaani aliongeaga kwa hisia sana. Akaongea kwa hisia sana kuonesha njama ambazo zinaendelea kufanyika za kutaka kumuua Donald Trump. Kwa hiyo ni mtu wake wa karibu sana na Donald Trump. Unaelewa? Lakini swali likakuwa ni kwamba yani kweli huyu ndo atatakiwa tu kupiga simu kwenye White House, bana, sikiliza, nimeshaongea na Kagame hapa. Mambo ni mabaya, mambo ni mabaya. Amepiga simu. Ondoeni vikwazo haraka, ondoeni vikwazo haraka. Nikasema hapana, hii habari haijakamilika jamani. Nikamilishe namna gani? Nikaanza kufanya utafiti. Nilienda mpaka kwenye utafiti. Unajua bana, nilienda mbali mpaka nikawa naangalia. Nilienda mpaka kwenye hizi rumors, yani zinazokuwa zinasemwa, rumors za familia 12 ambazo zinaitawala dunia, zinaongozaga dunia. Nikaenda kuangalia vitu vingine, nikaenda mbali sana kwenye ma YouTube. Nikaangalia huko kote, nikaangalia msimamo wa Kongo wanavyoichukulia wa Marekani, wazungu, watu wa Ulaya. Je, ni Kongo wanataka tu endelee kuwa yenye vurugu vurugu vile vile? So nilienda mbali mpaka nikachanganyikiwa. Na bado nikasema tu kwamba bana, hii habari haijakamilika. Sasa kwa sababu gani hii habari haijakamilika? Kwa sababu ilionyesha kwamba kuna upendeleo mkubwa sana upande wa Kagame. Hali ya kwamba Kagame is nothing. Yaani ndio jibu tu kabisa. Kwenye swala la Kongo, Kagame is nothing. Lakini why amekuwa priority? Amepewa vipendeleo. Alafu tena nikakutana na habari nyingine ambayo ikasema kwamba eti Marekani imeondoa vikwazo kwa Rwanda kwa sababu Rwanda ni ally, yani mshirika wa karibu wa Marekani. Kwa hiyo ndo kwa maana imeondoa vile vikwazo. Nikasema okay, mshirika wa karibu. Kwa hiyo mshirika wa karibu hata kama ukifanya maujinga ujinga, maupumbavu pumbavu, bado wanaweza kaondoa tu vikwazo pap, kwa sababu wewe tu ni wewe bana. Haishi mpaka iishe. Ikabidi niendelee kusubiria inyeshe ili nione wapi panapovuja. Kumbe vile vile jinsi nilivyoumia mimi, na kuna wengine pia ambao waliumia vile vile. Wakashuka sasa kwenye taarifa sasa ya habari. Hii sasa taarifa ya habari ndio inakuja sasa ku make sense. Inakuja sasa ku make sense. Ndugu zangu, vita Kongo imeisha. Vita Kongo imeisha bana. Kwa mujibu, yani story inaanza hivi. Kwa mujibu wa taarifa zinazonukuliwa kutoka kwa vyanzo vya kidiplomasia, Rais wa Rwanda Paul Kagame anaripotiwa kuwa aliwasiliana binafsi na seneta wa chama cha Republican Jim Risch, mwanachama mwenye ushawishi mkubwa katika serikali ya Marekani, ili aingilie kati kuzuia mpango wa vikwazo ambavyo vilikuwa vinadaiwa kuandaliwa dhidi yake na serikali yake. Hapa nikakutana na jina tofauti. Jina ambalo nimekutana nalo ni tofauti, ambalo linasema Jim Risch. Huku tulikutana na jina ambalo ni tulikutana na jina gani la Lindsey Graham. Okay, nikaendelea kusoma taarifa. Bado kwa mujibu wa vyanzo hivyo hivyo, baada ya maombi hayo, idara ya hazina ya Marekani US Treasury inadaiwa kusitisha kwa muda hatua zilizokuwa zinaandaliwa. Zingatia neno kusitisha kwa muda. Kusitisha kwa muda hatua zilizokuwa zinaandaliwa. Kwa upande wa pili, Paul Kagame anaripotiwa kutoa dhamana kadhaa kwa utawala wa Rais Donald Trump. Okay. Hapo ndipo nikaanza kuelewa sasa story jinsi ilivyo. Kusitisha kwa muda, kuna neno kusitisha kwa muda, alafu kutoa dhamana kadhaa kwa utawala wa Rais Donald Trump. Kwamba imekuwa exchange. Hautaki vikwazo, hautaki sanction, hautaki sanctions. Okay? Nipe kitu cha kushikilia mkononi. Nipe dhamana, nipe fidia, nipe kitu fulani, nipe deposit. Just give me something ambayo nitaishika mkononi hivi kwamba nisifanye hichi kitu hapa. Mnanielewa eh? Nauliza, mnanielewa? Okay, story inaendelea. Moja, utekelezaji wa ukali na kuheshimu makubaliano ya hivi karibuni yaliyosainiwa kwa uwepo wa rais wa Marekani. Utekelezaji wa ukali. Yaani saizi kwamba bana, wewe mjinga wewe, siku 4 ulienda kushambulia Uvira, ulienda kukamata mji wa Uvira na kati tumesha saini hapa. Ukanizarau mimi. Ukanizarau, si ndio hivyo? Sasa basi, kama utaki nikupatie sanction, tii hili swala kwanza. Utii na kuheshimu makubaliano ya hivi karibuni yaliyosainiwa kwa uwepo wa rais wa Marekani. Pili, kuondolewa kwa hatua kwa hatua kwa wanajeshi wa Rwanda kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yani step by step, toa wanajeshi wako wote in Congo. Hiyo ni hatua ya pili. Tatu, ahadi ya kutumia ushawishi wake kwa AFC M23 ambacho mara nyingi huonekana kama chombo cha Rwanda ili kuharakisha kutiwa saini kwa makubaliano ya amani na serikali ya Kongo. Yaani yeye aishawishi AFC. Mnavyosikia kwamba bana AFC nao pia eti sijui makubaliano mazungumzo yako yanaenda kule yanashindwa kueleweka. Yanashindwa kueleweka ni kwa sababu AFC nani hao M23 wako wanaenda na masharti yao, wanaenda na masharti yao kwamba bana sisi bila haya, bila haya, bila haya mambo hayaendi hapa. Hatutakubali.
Kongo nayo ikiangalia haya hayataki. Tunataka mtuunge jeshini, sijui tunataka sijui mtupatie hivi, mtupatie hivi, mtupatie hivi. Hayo yote ambayo Kagame nani Kagame hayo yote ambayo Felix Tshisekedi amekuwa hayataki. Mwisho siku Felix Tshisekedi anapoambia no, mimi sitaki hayo yote. Na wao wanasema eti kama hutaki yeye hatuachi. Mazungumzo yanajikuta yanashindwa kuendelea. Sasa hii ni maana yake nini? Kwamba sikiliza, tumia ushawishi wako, nenda ukawaambia M23 kwamba waharakishe kutiwa saini ya makubaliano ya amani na serikali ya Kongo. Yaani waende waikae chini wakubaliane. Sasa watakubaliana namna gani? Unaelewa hapa eh? Watakubaliana namna gani? Kukubaliana ni katika maana ya kwamba this time M23 itabidi nini? Iende ipunguze masharti, ipunguze matakwa yao, ipunguze vitu ambavyo wanataka. Na ili ipunguze vitu ambavyo wanataka, kwa maana Kongo imeshawaambia, wao wanajua Kongo, serikali ya Kongo imewakubalia nini na imewakatalia nini. Kwa hiyo itabidi nini? Waende pale, bwana mkubwa, basi tukubaliane na vitu ambavyo umesema, tusainiane. Okay? Tusainiane. Na kama tusainiane, that means vitu vingi ambavyo M23 watakuwa walitaka havitakuwa vimekubaliwa kwenye makubaliano ya amani ambao watakuwa wamesainiana na serikali ya Kongo. Kama Kongo inawataka eti bana, tokeni mrudi kule ambako mlitoka. Oh, sijui nini, sitaki hata kutambua tena mtu yoyote ule. Ambaye ni Mkongomani apite hapa, nitaanza kumchunguza na niangalie jinsi ya kuwafanyia kuwahukumu kulingana na makosa yao. Vyote vitatakiwa vijadiliwe. Na baada ya pale I say, okay, niendelee, nisiendelee sana kuweka comment, niendelee. Lakini lingine ambalo ni la 1 2 3 4 4. Na zaidi ya hapo, ahadi ya kuwakabidhi kwa mamlaka za kimataifa baadhi ya viongozi wa juu wa M23 waliowekewa vikwazo vya Marekani na Ulaya wanaotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Hapo pana mziki. Hapo pana mziki. Yaani hili la nne. Yaani la tatu kwanza ni ngumu na la nne ni ngumu. La pili lina urahisi kwa sababu nini? Inabidi aondoe wanajeshi wake. Si ndio hivyo? Inabidi aondoe wanajeshi wake. Lakini sasa hili la tatu na la nne, ewa, mimi silioni kwamba lina urahisi kwa huyu jamaa. Silioni kabisa kwamba lina urahisi kivyovyote vile na huyu jamaa. Lakini sasa sikiliza sasa palipo na mtego. Ambako pana mtego ndo pale ambako niliwaambia mwanzo kwamba eti bana, inadaiwa kusitisha kwa muda hatua zilizokuwa zimeandaliwa. Kagame, kuna one of my brother alikuwa ameniambia kwamba sikiliza, acha kumtania sana Kagame, kwa maana hata kama umpendi lakini kumbuka huyu ni rais wa nchi. Huyu ni kiongozi. Unatakiwa umpatie heshima. Nikatathmini maneno yake, alafu nikamjibu kwamba hivi unajua kwamba shetani ni kiongozi wa hii dunia na Biblia mpaka inamtambua kwamba ambaye anaongoza dunia sasa hivi ni shetani. Alafu nikamuuliza, wewe unamheshimu shetani? Akaniambia hapana. Nikamwambia okay. Kwa hiyo kama ni okay basi okay. Yaani iliisha hivyo hivyo, nikamwambia bana, kama ni okay basi okay. Tena na wewe pia unanisikiliza. Kama ni okay basi okay. Mwambie jirani yako kwamba kama ni okay basi okay. Hakuna cha heshima hapa. Hamna cha heshima kwa mtu ambaye ameniua, amenitesa miaka nenda miaka rudi, eti tu kwa sababu ni kiongozi, eti niendelee kumheshimu. Na ndio kwa maana nimesema hivi, kama ni okay basi okay. Nani anayemheshimu shetani katika dunia hii au katika ulimwengu? Nani anayemheshimu shetani? Kwa hiyo kwa sababu tu ana cheo cha uongozi, tena yeye anatambulika mpaka na Biblia takatifu.
Biblia kitabu takatifu, na inawezekana hata na Qur'ani inatambua. Turudi kwenye pointi. Niwaambie kitu kimoja. Kagame huyu angekuwaga rais wa Kongo, nafikiria kitu pekee ambacho labda wazungu wangefanya, labda wangemuua tu kama Gaddafi. Yaani angekuwa rais wa Kongo, nchi ambayo ina kila kitu ambacho kinatamaniwa na wengi, na kwa akili zake na misimamo yake na hali yake alionayo, huyu jamaa angekuwa anawapigisha wazungu magoti kila siku, kiasi kwamba wangemuua tu. Unajua, let me just, let me, no, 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 hold on, hold on, let me just give me time ni kuexplain kile ninachotaka kumaanisha hapa. Nchi ya Rwanda haina kitu, ina kahawa, ina mandizi, ina mandizi. Yaani ina kahawa na ina ndizi, ndicho kitu pekee ambacho nakipata Rwanda. Rwanda, Rwanda, Rwanda. Ehe. Kwa nasema Rwanda, Rwanda. Hivi vile jinsi wanavyotaka kuitamka wao wenyewe, wenye lugha yao, wenye nchi yao. Sisi wanani mpaka tupingane na wao? Ehe. Tutakiwa heshimu vile jinsi wanavyoita jina. Sasa pamoja na nchi yake kwamba ni nchi ya misaada misaada tu ili iishi, lakini can you imagine mdomo ambao anakuwaga nayo huyu jamaa? Go to hell. Go to hell. Na vile vile jinsi alivyo vile. Yaani kwa watu wa ndani ya nchi yake hakunaga wa kufyotoa, hakunaga wa yaani kikohozi wewe kikohozi umeitoa wapi wewe? Kata kichwa haraka sana. Ndio utawala wake ulivyo, ni utawala fulani wa chuma. Alafu huyu mtu ambaye anaishi namna hii anaishi kwenye misaada. Sasa can you imagine kwamba angekuwa kwenye nchi ambayo kama Kongo, ambayo akijimarisha vizuri tu hahitaji msaada wa mtu yoyote yule. Hili swala lingekuwa ngumu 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 mno. Yaani ngumu mno. Ndio kwa maana nakwambia hivi, usifikirie hii simu ambayo Kagame aliipiga ilikuwa ni simu ya ebane, ninyi mnataka kufanya nini ninyi? Mnataka kuniwekea mimi vikwazo? Ondoeni vikwazo wenu. Alafu eti Marekani ikasema, bosi, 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 basi, basi Kagame, unataka kwenda wapi Kagame? Unataka kwenda wapi Kagame? Kagame baba, Kagame baba, mheshimiwa. Acha hivyo basi. Okay basi tutaona. Yaani unajua kigumizi kwa mtu ambaye ana uoga alafu bado analazimika aongee, ndio ile tutaondoa basi baba, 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 usiguse basi. Haikukuwa simu ya namna hiyo. Recently Kagame alikuja Marekani na niliwagusia, I think niligusa, I don't know kama ndio niligusa kwenye ile interview ambayo nitaiambatanisha pia na hii comment ambayo nawaletea hapa. Recently alikuja Marekani akasema eti bana amekuja sijui kuangalia kulikuwa event fulani, nafikiri sport nani, ilikuwa kuna, nafikiri kulikuwa kuna mechi fulani ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Ndio tutasema mechi au mchezo fulani ambao ulikuwa kama ni wa football ambao ulikuwa umefanyika hapa. No, basketball. Yeah, nafikiri basketball. Unajua mimi kidogo na mambo ya sport kidogo tuna umbali kidogo. Mimi Mr. Reka Reka ni mpenzi sana wa muziki, mambo ya maigizo, na siasa kama hivi ndio nimeanza pia hata kuipenda zaidi. Lakini ukiniambia kwenye sport kidogo nipo mbali kidogo. So mtanikosoa kama nimekosea. Lakini alikuja hapa na alikuja kuonana na, I mean, alikuja kuona mchezo kama vile jinsi alivyotaka na akaposti kwamba alivyotaka kila mtu aone. Lakini nikawaambieni, nikasema hivi kwamba bana, huyu mtu wenzake walikutana kwenye breakfast, walikuwa viongozi tofauti tofauti wakubwa wakubwa ndio wamekuja wameenda pale na rais wetu rasmi wa Kongo, Felix Tshisekedi Kise Kise, Chise Kise.
Wherever jinsi mnavyomuita, lakini jina lake tunajua ni Tshilombo. Alafu kuna mtu mmoja amekuja kuniambia bana, kumbe Tshilombo maana yake kiongozi. So I don't know, ni mada ya wakati mwingine, lakini pia jina lake halisi unajua ni Beton, eh? Alikuwepo pale kwenye ile tukio muhimu sana la breakfast. Kwa hiyo na kuna pia kuna sala ambayo viongozi walikutanishwa wote eti bana wakasali kwa ajili ya amani. Felix Tshisekedi na wenzie wakakumbatiana wote kwenye migongo, wakashikana na kina Donald Trump wakasali pale. Ilikuwa event moja ambayo ni ya kipekee sana, mpaka unapoona rais wa Congo Congo ambao tulikuwa tutambulika hata na kuku, mwisho siku tunaanza kutambulika na rais wa Marekani. Ewa, haikuwa jambo rahisi. Lakini niliangalia kwenye ile event nzima, rais wa Rwanda au hata inzi ya Rwanda, yani tule tu sijui tule tu Ndaguhire kama Ndaguhire wherever ule sijui ule mkorofi mwenye sasa naye ana kamdomo sana. Nafikiri mmeshamjua namzungumzia nani, right? Hakukuwepo. Na wengine wengine wote hawakuwepo. Kasema kweli Kongo sasa tumekuwa pazuri. Sasa yeye baada ya ile tukio ndo anajileta eti anakuja naye pia kuangalia mpira, nani, sport whatever, basketball sijui basketball, anakuja tena kuangalia. Kasema huyu mimi mwenyewe nilisema huyu sidhani kama ndicho alichokifuata huyu. Tena kwanza alionekana sijui anaita anaangalia mpira pale, anaonekana tu kama vile tu yuko na stress, anaikaa tu pale ni kama vile akili yake haipo pale. Na ni ukweli akili yake ilikuwa haipo pale. Nikasema let's just wait and see. Baadaye ndo tumekuja kukutana na hizi taarifa. Maana yake nini? Alipofika hapa alikuwa anakuja kutafuta connection. Ndugu zangu, ndugu zangu, mnisikilize ndugu zangu, mnisikilize, mnisikilize ndugu zangu. Sasa alichokifanya hapa ni kuwapigia Wamarekani magoti. Kwa maana ukisikiliza sasa hapa masharti ambayo amepewa, ndipo utakapogundua kwamba nani mkubwa zaidi ya nani. Usicheze na Marekani ndugu yangu. Wewe unanisikiliza, acha, do not play with America. No, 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 never ever. Do not. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu mpe nafasi. Usikurupuke ukabishana bishana na mwenye nguvu, utakufa. Na hii ni ukweli kwa sababu gani? I can tell you this. Rwanda amekaa chini akaweka vitu kwenye mzani. Ameweka Rwanda kwenye mzani, akaweka M23 kwenye mzani, na akajiweka na yeye mwenyewe kwenye mzani. Washauri wakaja kumwambia acha bangi mzee, acha kuvuta bangi mzee. Kwa unajua wanamuitaga mzee. Wanamuitaga mzee. Acha kuvuta bangi. Ili hata aliombi hata akili ya kufikirika au ya kufikiria, hata mtoto mdogo ambaye bado hajakuwa hata na uwezo wa kuongea vizuri, ukimuuliza kati ya Rwanda na M23, uchaguzi upo wazi mzee. Acha bangi, okoa nchi, acha utoto. Ndo washauri wake ambao walikuja kumwambia, wakamshika kwenye shingo kama vile jinsi unavyosikia eti bana anavyokuwa akisema kwamba eti wana nyanga nyanga nyanga, eti kwamba watu wanakuja kumuongelesha siku hizi mpaka wanahisi kama vile kidogo wanamshika kwenye shingo. Sio tu watu wa nje, eti na mambo wamemshika, wanamwekea pressure. No, watu wa ndani walimfuata wakamwambia, mzee, tunaenda pabaya, nchi yetu unajua ni nchi ya misaada, tukiwekewa vikwazo hapa hakuna kukurupuka, hakuna kufyatuka, na mbaya zaidi vikwazo vikiwepo tutapotea nchi, tutapoteza M23, utapotea mwenyewe, yani kila kitu kitapotea. Kwa hiyo poteza vimoja uokoe vingine, na kitu pekee cha kuokoa hapa ni nchi. Again nasema ndugu zangu Wanyarwanda, mimi sina shida na ninyi tena, nasema waziwazi, sinaga shida na ninyi. Mimi ni Mkongomani ambaye na mapenzi na nchi yangu ya Kongo, lakini pia nina upendo na raia wa nchi zingine. Rwanda nitaendelea kuipenda kama kawaida. Ninapokuwa nikizungumza haya, siongei kwa kusema kwamba eti mimi sijui chuki na raia wa Rwanda house. No, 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 no. I know most of you guys, na nyinyi pia ni innocent kama mimi tu. Yaani ninyi yote mnaendelea kuumizwa tu na hizi siasa. Kwa maana Rwanda wanaumizwa na siasa za Kagame na sisi Kongo tunaumizwa na siasa za Kagame. Kwa hiyo hakuna haja sisi kwa sisi kuchukiana. Lakini mbaya ni lazima tumtamkie waziwazi. Mimi namchukia sana huyu rais, yani rais wa Rwanda. Reka, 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 reka. Maana toka nimeanza kufuata hizi siasa nimekuwa nikiona kwamba alikuwa na mille moyens ya kuwa sawa na Kongo na bado akaendelea kukula vile jinsi anavyokula, lakini alitaka kutufikisha hapa kwa sababu ya kiburi yake na umimi wake, ujimimi, yani kujiona kwamba bana yeye tayari ameshaka fix vyote, kwa hiyo ataendelea. Yani ule utaratibu ambao alikuwa anaendelea kuitawala Kongo, alia kwamba yeye ni wa nchi ya Rwanda, kiongozi wa Rwanda, alifikiri kwamba ndio itaendelea kuwa ya umilele, kitu ambacho sicho. Umetawala Kongo for 18 years, utawala wa Joseph Kabila, ni Kagame ndo alikuwepo pale. Lakini guess what? Turudi kwenye story jamani, turudi kwenye story. Alikuja akapiga magoti akawaambia, sipo tayari kuiacha nchi yangu iteketee. Najua vikwazo vyenu jinsi gani vilivyo. Ile eti bana, oh, kama vile jinsi ulivyomsikia kwenye hotuba eti bana, oh, James Kabarebe mkampiga vikwazo, sijui nani eti vikwazo nyo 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 nyo. Unasema nyo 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 nyo, unajua unayosema nyo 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 ni nani? Marekani ndio kumwambia nyo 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 nyo. In public of course tuna understand president unatakiwa Kagame, Kagame. In public of course utapenda make sense ionekane kwamba bana, okay, you are the leader, who powerful, mwenye nguvu, mwenye ushawishi, mwenye uwezo, mwenye chochote kile cha kusema, lakini haibadilishi ukweli. Ndio tatizo. Yani reality bado iko pale pale kwamba bana, Rwanda ni nchi ya misaada, na misaada ikikatwa tu pap, you are nothing. Seriously, even though nimesema kwamba sijui Congo nayo pia ni nchi ambayo inajiweza, ina kila kitu, lakini still bado nchi zote zote za Afrika ni nchi ambayo bado zinahitaji misaada. Inategemeana tu sasa misaada ni namna gani. Kuna mtu ambaye akiwezeshwa misaada ndani ya miaka labda sijui fulani hivi, miaka 5, miaka 10, ataanza naye pia kujiwezesha kidogo kutokana na nini, miundombinu labda, au kutokana na uchumi wake, madini ndani ya nchi yake. Lakini kuna mwingine ambaye anahitaji misaada tena na tena tu, kwa maana hana chochote kile cha kujiwezesha katika nchi yake. Na ndio tunazungumzia Rwanda. Rwanda inahitaji misaada leo, kesho, kesho kutwa, jana, juzi, na miaka iliyopita na miaka itakayokuja. Sijui mnanielewa hapa, eh? Kwa hiyo the only way ilikuwa ni kuja kuikaa na hao watu ambao wanampatia misaada, kwamba baba, mimi sipo tayari kupokea hizi sanction, hizi zitaniua. Kwa sanction tu ambazo mlizigusa kidogo kwa viongozi wangu wakubwa, automatically zimeniathiri big time. Sasa mkiniongezea mengine hapana, mkiniongezea mengine hapana. Kuna taarifa nyingine pia ambayo niliipata hapa. Unajua kuna pressure ambazo amekuwa akiziona live na zimemfanya tu aone kwamba no, there is no way I can survive on this one. Let me see here, let me see here. Kuna hizi taarifa ambazo nilizipata hapa. Kuna changamoto kidogo zilitokea hapa kidogo, eh? Mambo kidogo ya family matters. So jalada la Kigali, vikwazo vya Marekani, shinikizo la kidiplomasia, Blackwater kupoteza wanajeshi DRC chini ya shinikizo kubwa, Kagame jitu la Kigali lapendekeza kujisalimisha kimkakati kwa Marekani. Hii hapa ni habari ya ambayo imetolewa leo tarehe 27, yani leo leo hivi ndio hii habari inasema hivi: kwa mujibu wa ripoti iliyofichuliwa na gazeti maarufu la The Wall Street Journal, Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye amekuwa akikanusha kwa miaka mingi, anadaiwa kutoa pendekezo la kushangaza kwa utawala wa Trump kwa kubadilishana na kuondolewa kwa vikwazo vya Marekani vinavyotishia moja kwa moja utawala wake. Angeahidi kuiondoa M23 na kuwaondoa wanajeshi wote wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF kutoka katika ardhi ya Congo. Oh, hapa ameahidi kuiondoa, okay, M23 na kuwaondoa wanajeshi wote wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF kutoka katika ardhi ya Congo. Ofa hiyo iliyoelezwa kuwa ya kushangaza kwa sababu inapingana na miaka ya kukanusha kijeshi na kujificha, ilipitishwa kupitia seneta wa Republican Lindsey Graham, mtu mwenye ushawishi mkubwa katika bunge la Marekani na aliye karibu na duru ya rais. I think kule ile jina ambayo tuliisoma maybe ni msaidizi wa Lindsey au labda I don't know, cause hiyo jina nimeipata tu only pale, lakini muda wote nilikuwa nasoma Graham. Okay? Kujisalimisha kunakosukumwa na hofu ya kuanguka. Msukumo wa Kagame wa kujadiliana moja kwa moja na Washington unaonyesha ukweli mkali. Utawala wa Kigali unayumba. Kiongozi huyo mwenye nguvu wa Rwanda angekuwa anatambua kikamilifu kwamba vikwazo vya Marekani ambavyo tayari vilikuwa vinaandaliwa dhidi yake, familia yake na maslahi muhimu ya nchi yake vingesababisha anguko lake bila kuepukika. Kitanzi kinazidi kumbana na kumlazimisha kutoa makubaliano ambayo asingewahi kuyafikiria miezi michache iliyopita. Yaani unasikia vikwazo ambavyo Marekani ilikuwa imeenda kuviandaa saa hizi vilikuwa usicheze na Marekani wewe, usicheze na Donald Trump, usicheze. Sababu ya kujisalimisha, mchanganyiko hatari. Unasikia? Hii ni pili, mchanganyiko hatari. Mambo kadhaa yanaeleza mabadiliko haya ya ghafla. Moja, shinikizo kubwa la kijeshi. Kufunguliwa kwa mapambano katika maeneo mengi na FARDC pamoja na washirika wao, sambamba na matumizi ya wakufunzi wa kisiasa na vifaa vya hali ya juu ikiwemo kupitia Blackwater na msaada wa teknolojia wa Marekani, kumesababisha hasara kubwa ya watu na vifaa kwa vikosi vya Rwanda na kufanya nafasi yao kutoweza kuimilika. Yaani saizi wanapigwa almost kila kona. Tumepata habari za Rubaya, Masisi usiniambie, Minembwe ndo vile, sijui wapi, unasikia kila sehemu mashambulizi yanaendelea. Yaani hapatulii. Vifo. Kuna story moja nilikuwa nasoma, nilisoma hii story somewhere. Nafikiri hata niliongea kwenye makala, lakini I don't know kama niliposti. Maana siku hizi kuna vitu vingi vinakuja alafu najikuta muda nao unaenda. Kwamba Corneille Nangaa ana maiti zaidi ya 64 ya watu wakubwa wakubwa, watu wakubwa wakubwa ambao wanatakiwa wote wapewe heshima wanapokufa kwenye vita. Ajui atazikaje. Kwa maana hili linakuja, hili linaanza, hili linakuja, hili linaanza, hili linakuja, hili linaanza. Yaani hawapati muda wa kutulia. Tupo kwenye hili, hili lingine linakuja. Willy Ngoma inasemekana kwamba maiti yake wameizika kule kule Rubaya. Nimesikia lakini sina uhakika. Na wengine wanasema kwamba wameenda nayo. Lakini wengine pia wamekuwa wakijadili eti kulitokea majadiliano katikati yao kwamba bana, hii maiti tutaizika wapi? Wamoja wanasema bana, pelekeni Rwanda. Wengine wanasema huyu sio Mnyarwanda, inabidi azikwe Kongo. Lakini pia ikasikika maoni mengine kwamba sisi maoni yetu. Tukasema ninyi M23 tunajua mnaelekea mwisho. Mkitoka pale tunaenda tunafukua hiyo maiti. Na tukifukua hiyo maiti tunachapa fimbo sana kwanza, tunachapa fimbo. Na tukimaliza kuchapa fimbo tunaitupa baharini aliyo na samaki kule. Kwa hiyo achana na Kongo, tumeshachanganyikiwa sisi bana. Tumeshachanganyikiwa mjukuu wangu. Achana na mimi, nishachanganyikiwa. Reka. Lakini ndicho hii hapa ni sababu muhimu. Kongo saizi kuna FARDC, kuna Burundi, Kuna Tanzania, kuna Angola, kuna Marekani, Blackwater. Hii Blackwater ni Marekani, na ukisikia Marekani maana yake kuna teknolojia ya Marekani. Kuna wazawaza. Kwanza hao ndio ingetakiwa kuwa namba moja. Kuna wazalendo alafu kuna FARDC. Bana. Au hizi kundi zote hizi kama nimekutajia kama kundi sita. Wote lengo lao ni moja. Na saizi wamepewa kazi moja kwa maana tunafanya offensive, sio defense. Hatufanyi defense. Tuna offense. Yani tunashambulia, sio kwamba tunajilinda, tunalinda maeneo, no. Tunaenda kufanya mashambulizi. Na ndio kwa maana saizi mashambulizi ni makali almost kila sehemu. Na uzingatie kwamba Kongo saizi wanaruhusiwa kununua vifaa vya kijeshi, wananunua kama wana akili sawa. Yani Felix Tshisekedi, kuna siku moja hivi nilikuwa nafuatilia AFC na hii I think maybe hii ndio madhara ya kutokuongea muda mrefu, kwa maana ninapokuja kuongea najikuta nina vitu vingi vya kuongelea. Nilikuwa nafuatilia siku moja hivi post ya AFC, wanasema kwamba eti Felix Tshisekedi usitanie na sisi, kumbuka kwamba vile vifaa ambavyo uliviachaga Goma bado sisi tunavyo hapa. Hey, nikasoma nikasema okay, vifaa vya Goma bado ninyi mnavyo. Sasa sikilizeni, niwaambieni M23. Labda inawezekana labda hamjui, mmejipoteza fahamu, au labda tu mmepuuzia. Vifaa alivyonavyo Felix Tshisekedi saizi ni mara 10 zaidi ya vile ambavyo aliviachaga pale Goma. Yaani ni mara 10. Kwanza na mara 10 ni namba ndogo. Nafikiri labda niseme mara 50 ya vifaa ambavyo aliviachaga pale Goma. Tena ni vya kisasa. Vile labda vilikuwa kidogo bado vya zamani zamani, kwa sababu bado alikuwa bado anang'ana na funguliwa funguliwa kidogo, kusema eti bana haruhusiwi kununua silaha, na vingine labda alikuwa ananunua kama kwa kujiibaiba, kwa hiyo hatapewa quality ile inayotakikana. Mara atanunuliwa pewa fake ya Mchina kama vile jinsi unavyojua. Lakini saizi ananunua kwenye zile soko zile ambazo zinaaminika, ambazo unanunua silaha mpaka unapewa na warranty, unapewa na insurance, unaweza ukalipia insurance kwamba bana hii silaha ukipiga tu risasi kaka inashindwa kutoka, turudishie nayo hivi, tunakupatia nyingine mpya. Anaenda kununua kule. Silaha alizonazo sio za dunia. Silaha alizonazo sio za dunia hii. Hiyo hapo ni sababu mojawapo ambayo imemfanya Rwanda angalia, anasema Mungu wangu, hawa watu nitawapona namna gani? Mbona napigwa kila sehemu na vikwazo nije kuongezewa juu? Yani hata nikiendelea kung'ang'ana na hawa nitapigwa tu. Kwa hiyo nifanye nini? Bado maybe ngali mapema, hata kama ishakuwa late, lakini not that late. Niende nikapiga magoti kwa Marekani wanisamee. Wanisamee, nirudie, niangalie japo hata kama labda nitaokoa chochote kile. Maanake nikija kuwekewa vikwazo juu na bado niko naendelea kupigwa, maanake bwana nitajikuta japo hata nashindwa kuendelea kununua hata silaha za kujilinda katika nchi yangu. That means pia hali itaendelea kuwa mbaya, hata ile mipaka yenyewe nitashindwa kuilinda, nitapoteza nchi. Yani kwa kifupi ndio maana walimwambia bana, yani washauri wake walimfuata wakamwambia bana, acha kuvuta bangi. Acha bangi wewe mzee wewe. Acha kupoteza nchi. Kubali kupoteza M23, lakini acha kupoteza nchi. Sababu ya pili, kutengwa kabisa kidiplomasia. Kuchaguliwa tena kwa DRC katika Baraza la Amani la Usalama la AU, kuingia kwa rais wa Burundi Ndayishimiye katika urais wa mazungumzo ya Umoja wa Afrika, na kuongezeka kwa wito wa pande zote mbili katika bunge la Marekani wa kutaka vikwazo kumeiacha Kigali bila washirika na kuisaidia katika jukwaa la bara la kimataifa. Yaani anajikuta kwamba hana sehemu tena ya kwenda kupeleka sauti yake asikike. Ataenda tena kumhadisia nani habari za genocide? Ataenda kumwambia habari nani habari za genocide? Ataenda kumwambia nani habari za mauaji kimbari? Anashindwa. Anajikuta tena sauti yake walikuwa kila akiongea mambo ya genocide anajitosha mpaka na machozi, wanamuonea huruma, wanamuongezea msaada. Dunia hii, dunia kweli. Oh, Kagame.
Kwa nini yani naweza kukaanga vizuri namna hii kweli nikajikuta unakaangika? Yaani nakukanga hivi na mpaka unakaangika, kuna nini? Yaani hatuenda tena kulalamika lalamika eti ona sisi tuliuawa, ona hiki na hiki, hiki na hiki, FDLR, FDLR. Anakosa. Saizi sehemu pekee ambayo amebakia ni kuposti kwenye TikTok, kwenye Twitter, kwenye Instagram na kwenye Facebook. Ndio sehemu pekee ambako anaweza kuposti. Lakini aende tena kwenye ile baraza la Umoja wa Kimataifa kwenda kwa ajili ya kuongea, anajikuta hana. Automatically anajikuta sauti yake haisikiki. Na kama sauti yako haisikiki, maana yake kwamba bana wewe umekuwa mpinzani, hauna tena nguvu, toka. Yote ile ilikuwa ni alama ambayo ameshaona kwamba bana hapa mimi naenda kufa. Tatu, tishio la kiuchumi la kimsingi. Mbali na vikwazo vinavyolenga watu maalumu, ushuru wa utawala wa Trump na misukosuko iliyosababishwa na sera zake za biashara vinadhoofisha mfumo wa uchumi wa Rwanda ambao tayari unategemea ufadhili wa masoko ya magharibi. Kagame anapendekeza nini hasa? Ofa hiyo kupitia Senate Graham ingekuwa na vipengele viwili vikuu. Imekuwa na vipengele viwili vikuu: kuvunjwa kwa M23, kuondolewa kabisa au kuvunjwa kwa kundi la waasi ambalo Kigali iliunda. Hii habari ndio imeenda sambali kabisa yani. Kuondolewa kabisa au kuvunjwa kwa kundi la waasi ambalo Kigali iliunda kupitia vifaa, kufadhili na kulituma. Kuondolewa kwa RDF, kurudishwa nchini kwa wanajeshi wote wa Rwanda wanaofanya operesheni kinyume cha sheria kwenye ardhi ya Kongo na hivyo kumaliza miongo ya uingiliaji wa moja kwa moja wa kijeshi. Kwa upande wake, Kagame anataka kuondolewa kabisa kwa vikwazo vya Marekani kama sharti la msingi lisiloepukika ili kuzuia kile anachokiona kama anguko lililopangwa. Msimamo wa Kinshasa. Tahadhari inaendelea. Iwapo pendekezo hili litathibitishwa na kutekelezwa, litawakilisha ushindi mkubwa wa kidiplomasia na kimkakati kwa DRC na rais wake Felix Tshisekedi Antoine, ambaye maono yake na msingi wake na msimamo wake thabiti yangeonekana hatimaye kuwa sahihi kuhusu uchokozi wa Rwanda. Hata hivyo, Kinshasa inaangalia kwa tahadhari halali. Ahadi za Kagame huko nyuma mara nyingi zimefuatiwa na hila zenye matokeo ya umwagaji damu. DRC inataka dhamana zinazoweza kuthibitishwa na ramani ya njia iliyo wazi kabla ya kuipa uzito hatua hii mpya. Okay. Mpaka pale nafikiri kidogo nimemaliza kuisoma taarifa yenyewe. Ndipo pale inapokuja kurudilia kwenye hii point hapa ambayo nilikuwa nimezungumzia kuhusiana na ahadi ya kutumia ushawishi wake kwa AFC. Nafikiri nimeshaigusa hiyo. Kwa maana ilikuwa ni kwamba maana kuharakisha kutiwa saini kwa makubaliano ya amani na serikali ya Kongo, lakini kubwa zaidi na zaidi ya hapo, ahadi ya kuwakabidhi kwa mamlaka za kimataifa baadhi ya viongozi wa juu wa M23 waliowekewa vikwazo vya Marekani na Ulaya wanaotumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kumekuwa na rumors zinazosema kwamba Willy Ngoma, unajua saizi kidogo nataka nianze kujiita Willy Pasuka, kwa maana ni ngoma ambayo ilipigwa sana, mwisho siku imepasuka. Mnaonaje nikianza kujiita Willy Pasuka? Niongeze katika majina yangu nilionayo, nijiite Willy Pasuka. Mnaonaje? Lakini Willy Ngoma wameanza kusema kwamba eti ameuawa na Rwanda. Mpaka mimi nimekuwa nikisema hapana, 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 haiwezekani. Lakini vile vile pia mnajua kwamba mpaka saizi hali ya Makenga sio nzuri. Nao pia unaweza ukaangalie. Kwa maana swali ambalo lina msingi ni kwamba hawa viongozi wa M23 wanajua wanasapotiwa ndio na Rwanda. Wanajua ndio labda wametengenezwa na Rwanda. Lakini nao pia wanajikuta kwamba wana agenda zao, kwa sababu most of them hawajulikani kama ni Wanyarwanda. Badala yake wengi wao wanapenda wajulikane kwamba ni Wakongomani, na Rwanda nao pia haiwatambui kwamba ni Wanyarwanda, licha ya kuwa Kongo nao pia wanawawekea mashaka kwamba ninyi sio Wakongomani. Kwa hiyo basi haya mapambano yalikuwa na faida kwao kwa sababu yalikuwa yanaenda kuwaacha kwenye nafasi ya kwamba waendelee kuonekana kwamba ni raia wa Kongo. Sasa kwenye haya yote yanayoendelea, wanakuwa ni kama vile ni popo si ndege. Wanasemaga popo si ndege, yani hajulikani kwamba ni mnyama au sijui ni ndege. Ndio kile ambacho baadhi ya viongozi wengi wa M23 watajikuta kwamba wanaenda kuambulia kwamba Rwanda hawajulikani kwamba ni Wanyarwanda, Kongo hawajulikani kwamba ni Wakongomani. Sasa swali la msingi ni kwamba wanamuuliza mzee, tunaelewa ndio saizi unataka usave Rwanda yako, lakini sisi pia maisha yetu vipi? Hali zetu pia vipi? Manake umetuingiza kwa haya mambo, umetushawishi kuanzia mwanzo tushirikiane na wewe, huku ukituahidi kwamba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kwa hiyo na sisi pia tuachaje tu? Kwa maana sina imani kwamba Kagame labda inawezekana alikuwa hajaanza kuongea nao mapema kwamba bana, hii ngoma imepasuka, hii ngoma imeisha hii, tuangalie njia zingine. Sina imani kama sio yeye Kagame, labda kuna watu wa karibu wa chini ya Kagame walikuwa wameshaanza kuongea na M23 kwamba mzee, ngoma inaelekea pabaya. Lakini swali la msingi likaendelea bado kubaki na mpaka saizi bado lipo, kwamba sasa mnatuachaje sisi, tunabakiaje? Katika swala la sisi tunabakiaje, labda kumekuwa na ubishi ambao unaendelea kwamba bana, sisi hatupo tayari kusalimu amri. Hatupo tayari kusalimu amri kwa sababu hali yetu sisi bana, tutabakia kama vile watu ambao hatuna mwelekeo, yani hatupo hewani, hatupo ardhini, yani tupo tupu, hatupo mbele, hatupo nyuma, hatupo juu, hatupo chini, hatupo katikati, yani tupo tupu kama vile yani hatueleweki. Baada ya ubishi na Kagame anaona okay, kazi ni moja hapa, nianze kueliminate mmoja mmoja ambaye anaonekana ni mbishi, ambaye anaonekana kuwa na misimamo, kata kichwa. Kuna audio ambayo tuliwahi kuitoa ya Willy Ngoma. Jinsi alikuwa ameshaanza kulaumu AFC kipindi kile cha mauaji ya Magloire Paluku. Tulikuja tukaongea, lakini watu walikuja juu wakasema hapana, yule sio Willy Ngoma, sio Willy Ngoma, sio Willy Ngoma. Story ikawa imeenda. Haimaanishi in public story inapokuja kufunikwa kwamba wao in private kwamba wanao pia wanaifunika vile vile, no. Alafu kuna mtu mmoja hivi, mtu wangu mmoja hivi aliniambia hivi baada ya kusikia Willy Ngoma amekufa, akasema kwamba bana, huyu kijana alikuwa ameshakuwa mkaidi sana huyu. Alikuwa anafanya akikunywa pombe, anaanza kuwa na kutukana viongozi wake, wakubwa wake. Yaani alikuwa haeleweki. Ile kauli nilisikia somewhere. Ukija kuiconnect na vitu ni kama vile kidogo vinakuwa viko connected, kama vile vinakuja vinashikana tena vinaachana, vinashikana tena vinaachana. Vinashikanaje? Unapokuja kusikia kwamba eti oh, sijui watu wanasema kwamba eti bana Rwanda ndio ilimuua. Okay, Rwanda ndio ilimuua. Kama Rwanda ndio ilimuua, ndipo unapokuja kuanza kuangalia kwamba okay, huyu Willy Ngoma alikuwa na ushawishi huyu. Makenga naye pia ndio kiongozi mkubwa, pia ana ushawishi. Yeye naye pia ana misimamo yake. Na hao ndio wanakuwa huko ni front. Labda katakata kwanza kidogo baadhi ya vichwa kwanza. Labda. Lakini kama hiyo sio njia, bado tunarudi kwenye hiyo nafasi ya namba moja, kwamba saa hizi mashambulizi ni kila sehemu. FARDC anapiga mashambulizi kila sehemu, kwamba shinikizo kubwa la kijeshi, kufunguliwa kwa mapambano katika maeneo mengi na FARDC pamoja na washirika wao, sambamba na matumizi ya wakufunzi wa kisiasa, wakufunzi wa kisasa. Kwa hiyo twende na lile linaonekana kwamba ndo reality. Okay? Kwamba reality ni kwamba walipigwa na serikali ya Kongo. Walipigwa na serikali ya Kongo. Kwa hiyo akiangalia kila siku wanazidi kupoteza. Na kama wanazidi kupoteza, Mwelekeo tena mwisho wa siku umeisha. Na kama mwelekeo umeisha, jamaa anajikuta hana option zaidi ya kuja kwa Marekani hivi kwamba piga magoti. Na kupiga magoti ni kwamba pia na msamaha juu, kwamba sitasubutu, sitaongeza tena, nakiri waziwazi kwamba nimekosa. Nafikiri mpaka hapo jambo ambalo bado linabaki la msingi ni kwamba hawa viongozi wa M23 wanatakiwa wakabidhiwe, kama vile jinsi tumesoma kwamba wanatakiwa nini? Wakabidhiwe kwa ajili ya kwenda kufunguliwa mashtaka ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kambini Burundi kule kuna makambi ya wakimbizi ambao zimeongezeka. Wanakwambia watu wanaendelea kufa. Yule mtangazaji wetu sisi ambaye tunamheshimu, yule dada yule, nafikiri anaitwa Havriana something like that. Ameenda mpaka amecover story ya pale, anaonyesha tu jinsi anavyopitia maisha magumu. Anaonyesha mpaka White House kwamba hii ndio reality ya watu jinsi wanavyoteseka kule. Nao wote wanateseka hivi kwa sababu tu ya M23. Oh, okay. Kwa hiyo zile stories ziko documented, zipo pale, zipo documented, zimeshikwa vizuri sana. Kwa bado swali la msingi ni moja tu kwamba mtaponyokaje katika ya mambo? Wengine wataishia Zege, wakina Nanga wale wataenda kuishia Zege na kadhalika. Lakini bado Kagame lengo lake ni kuhakikisha kwamba anaendelea kuplay kwamba yeye ni mshindi. Na hapo ndipo anapoendelea kuongeza maadui wengi na sio marafiki. I say. Nafikiria mpaka hapo nimalize tu kwa kusema kwamba imetosha. Siku ya leo imekuwa siku nzuri na ya kipekee, kwa maana nilikuwa na hasira mwanzo kama vile jinsi nilivyowaambia, ila baada ya story kufikia hapa nimekuwa mwenye furaha na kuona kweli kwamba bado kumbe tupo sawa sana. Vikwazo Rwanda of course vinatakiwa viondoleke, waviondoe, kwa sababu vinaenda kuumiza wananchi wasiokuwa na hatia. Na vikwazo vinapoenda kuumiza wananchi wasiokuwa na hatia ina maumivu makubwa sana. That's why mimi naunga mkono swala la kwamba vikwazo viondolewe mara moja. Yaani vikwazo vinatakiwa nini? Viondolewe mara moja pasina japo hata mazungumzo ya kushoto kulia, ili kuwasaidia raia wa Rwanda. Lakini pamoja na kwamba inaenda kuwasaidia raia wa Rwanda, zingatieni kwamba ni neno kwa muda. Tumesoma story inasema eti kwamba bana hivi vikwazo vinaondolewa kwa muda. Kwa muda katika maana inadaiwa kusitisha kwa muda hatua zilizokuwa zimeandaliwa. So katika maana gani? Katika maana ya kwamba ni option sasa, ni chaguzi la Kagame na serikali yake. Muoneshe kwamba ninyi ni watiifu, huku mkiwa mnajua waziwazi kwamba hamna chochote kile mnachokifanya ambacho Marekani haioni, kwa sababu Marekani ni eagle, eagle. Eagle anayeona kwa mbali vizuri sana. Kwa maana kuna vitu ambavyo labda Kagame amekuwa akifanya, anajisahau kwamba anadili na Marekani. Anafikiri kwamba labda kuna vitu ambavyo atafanya ambavyo vitamweka yeye kwenye mikono salama, which is not. So swali la msingi ni kwamba atakubali kutii masharti hivi kwamba vikwazo visiwekwe dhidi yake, au ataendelea kuwa mtukutu kwa kufikiri kwamba Marekani haoni utukutu wake? Je, Kagame ataendelea kuwa mtukutu kwa kufikiri kwamba Marekani haoni utukutu wake, au atatulia kama wengine hivi kwamba ajue kwamba Maduro alikamatwa kama katoto kadogo katika nchi yake ambayo ina ulinzi mara 100 zaidi ya Rwanda, lakini Maduro, rais wa Venezuela, alikamatwa pap. Je, mchezo huu, gemu hii itaishaje? Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane Haiishi mpaka iishe. Tunasubiria inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Niwaombe tena kwamba tutakutana part 2 hivi kwamba tuendelee na video ya Massad Boulos ile ambayo nimesema kwamba nimeitengeneza. Naona nimeshakokota muda mwingi sana, na bora tu basi nigawe hii kitu mara mbili, nisiunganishe tena na ile nyingine, kwa maana labda nikiunganisha itakuwa double, almost masaa mawili, na why nifanye masaa mawili kwa ajili ya kipindi. Kwa hiyo mpaka hapa nafikiri nimekuelewesha, nimekuelimisha vya kutosha hivi kwamba uendelee kuendelea kuipenda nchi ya Kongo. So la mwisho kabisa tena nasema hili la mwisho, sitaongeza tena. Endelea kuipenda Kongo. Na kwa ninyi ambao mpo huku Maulaya, naendelea kuwaomba sana ndugu zangu, endelea kuwasihi watoto waende shule, wasome sana, kwa maana michezo nyingi sana ambayo imefanyika Rwanda ni kwa sababu alikuwa kidogo na wasomi ambao aliwawekeza wekeza sehemu mbalimbali. Wale wasomi kidogo ndio wamekuwa wakituvuruga kwa kudanganya uongo hivi kwamba ionekane uongo wao ni ukweli. Unajua kuna jinsi ya kudanganya pia. Kuna kudanganya kama msomi na kuna kudanganya kama mtu asiyekuwa msomi. Lakini pia vile vile pia kuna kuonesha mtu kwamba ni mwongo kwa njia ambayo sio ya kisomi, na kuna kuonesha mtu kwamba ni mwongo kwa njia ambayo ni ya kisomi. Kila siku njia ambayo ni ya kisomi ndio inakuwa strong. Huyu msomi mwongo na huyu msomi mkweli wakikutana, mkweli waga na win kila siku. Ila msomi mwongo akikutana na mkweli asiyekuwa msomi, msomi mwongo waga na win. That's why Congo tunataka tuwahimize watoto wetu wapende shule. Please, wasi watoto wasome sana, kwa sababu ili kuitetea nchi ya Congo inahitaji wasomi waliosoma, sio tu watu wenye akili ya kuzaliwa. Watu akili ya kuzaliwa ndio unayo, lakini unahitaji akili ya kuzaliwa pamoja na akili ya shuleni, hivi kwamba ujue jinsi ya kuandika, jinsi ya kudili na watu kwenye mambo ya administration. Mambo ya administration inafanyaje kazi. Basi nafikiri tuishie hapo. Asante.